Hata kidogo changu cha thamani wamekondoa machoni, na leo tena sikioni. Walimwengu, walimwengu wabaya, kama baba ulinipa, na mimi tena utanipa. Nitamuona tena, nitamuona Subira, nitamuona na Tunu mwanangu, nitamuona tena, nitamuona mwanangu.
Walimwengu, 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 walimwengu wabaya. Walimwengu, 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 walimwengu wabaya.
Licha ya yote nayopitia, nimegundua binadamu sio malaika. Hakika sijakamilika, nikuulize kitu kipi ulichopata? Mapenzi yana gharamani, unaweza soma na ukapotea. Na wewe ndo niliyekuamini, sasa ni vipi umeondoka? Sitaki kuwapizia mabaya, kukuombea mabaya. Maisha yanapita, we sawa. Na mimi nitayazoea haya magumu nayopitia haya, na kama ukinikumbuka sawa, mabaya sitokuombea. Vipi umeondoka? Vipi umeondoka? Ni vipi umeondoka? Niambie sasa ni vipi umeondoka? Imani yangu juu yako ilikuwa ni zaidi.
Baba, shikamoo.
Marhaba. Subira. Subira.
Abe.
Nimekwambia simhitaji kumwona mtoto wako kwenye nyumba yangu.
Kwani amefanya kitu gani? Na unafahamu fika kwamba mimi tu ni mtoto wangu ambaye sina ndugu yoyote kwamba naweza kumpeleka. Yule ni wa kwangu, atabaki kuwa kwangu tu.
Nisikize Subira. Mimi ninachohitaji kuzaa na wewe. Sihitaji kuendelea kulea mtoto wa mtu katika hii nyumba.
Sasa kama ni swala la kupata mtoto kati yangu mimi na wewe, mbona hilo swala linawezekana? Tutalifanya hilo swala. Lakini swala la kusema eti mtoto wangu mimi humtaki, ataenda wapi? Na wakati mimi ndo mama yake.
Ninachohitaji ni kuelewana na wewe Subira. Na wala si discussion na wewe. Naomba sikiliza na unielewe kwa makini Subira. Mimi ninachohitaji tu, mtoto wangu ambaye atakayekuja katika hii nyumba ndiyo aendelee kutamba katika hii nyumba na wala si mtoto mwingine. Labda nikupe tu option mbili. Kama unamhitaji mtoto wako, nimuondoe kwa mimi ninavyojua asionekane, au umuone akiwa kipofu akiwa ndani ya hii nyumba.
Unasemaje? Kipofu?
Sikiliza. Kama unamhitaji mtoto wako, basi inabidi awe kipofu. Na haitoshangaza kutokana na baba yake ni kipofu, basi watu watajua tu amelisi kutoka kwa baba yake.
Sio sawa. Sio sawa.
Mimi sihitaji majibishano Subira. Nimeshasema na utafanya. Kwa hiyo chaguo ni lako. Naomba unisikilize kwa makini na unielewe. Naomba uchukue spray umpulize kwenye macho. Kazi yangu utakuwa umeshaikamilisha.
Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae.
Masai. Masai.
Halo. Yo. Habari yako?
Kama safi vipi?
Kwema.
Fresh.
Eh, iko naelekea hivi.
Ah. Kama nakufahamu.
Anifahamu mimi?
Ulikuwa mjini, si ndio?
Na natoka hapa. Naomba nikirudi uwe kazi yangu umeshaikamilisha. Tumeelewana?
Tu. Tunu. Njoo mwanangu. Vipi umeshiba?
Ndio mama.
Kweli? Datu.
Mama, mbona upo hivyo?
Fumba macho mwanangu.
Mama, macho. Kwa hiyo umeamua kunifanyia hivi mama, nimekukosea nini mama?
Tu.
Mama, mama nione mama. Mama.
Tu. Utaona mwanangu sawa? Utaona mwanangu sawa?
Maisha yangu mama.
Tu.
Mama.
Masai.
Eh?
Ina maana unikumbuki mimi? Wewe si ulikuwa unakaa pale mtaa unaitwa kwa Otieno kwa mzee mmoja, mzee Mandevu anaitwa almaarufu pale Dar es Salaam.
Ah. Kumbe wewe ndo wewe si ulikuwa pale unanyonywa.
Wala.
Asa malaliko.
Wa alaikum salam.
Ah, ni kirambo.
Kitambo. Pale almaarufu ilikuwa Sancho Kinyozi.
Eh, ndo wewe jina lako naitwa nani sasa?
Kijijini kwetu wewe unafuata nini?
Mimi huko nyumbani Dar es Salaam kule ilikuwa kazini tu, nilikuwa nafanya kazi hapo jamaa, nimepata matatizo matatizo, nimefukuzwa. Hata hivyo mimi kule nilitoka, nilikuwepo huku mtaa mmoja unaitwa mtaa Masai. Eh, ndo nilikuwa nafanya kazi pale.
Yaani mtaa Mandevu pale ulitoka.
Eh, pale nilitoka.
Ndio maana basi nilikuwa sijakuona.
Ah, kitambo. Kwanza unaelekea?
Mimi sasa hivi nilikuwa naelekea Dar es Salaam kwa sababu huku nimekuja nina muda mrefu tu. Na hivi unavyoona ndio nilikuwa nini? Safari. Sasa nashangaa wewe kukuona hapa.
Basi ndugu yangu, kama unaelekea Dar es Salaam, wewe utakuwa msaada wangu mimi wa kunisaidia. Kuna jamaa wangu kule iko napata rabu.
Tabu gani anapata?
Unaweza kukaa chini kidogo tukaongea.
Anyway, sawa.
Subira, hakika ni mwanamke mwaminifu sana, kwa maana kazi yangu nilokutuma jana naona umeifanya kwa weledi. Nitaendelea kukupenda.
Mama. Mama.
Hebu niambie shida nini?
Basi ndugu yangu wewe unaelekea mjini.
Eh.
Utakuwa yani wewe unaweza ukanisaidia ukamsaidia ndugu yangu Kitomwa.
Nani?
Kitomwa. Ile jamani nilikuwa nakaa nayo pale nyumbani, nimepata matatizo ya macho, huu macho inakuwa haioni vizuri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama unaelekea mjini kule unaweza kwenda ukampa msaada wa kutosha yule jamaa ili rudisha hali yake ya macho kuwa mzuri. Sababu nimeondoka kule ni macho ile jamaa imechanganyikiwa kabisa, haelewi.
Kwa hiyo yani shida kubwa ni ipi?
Mama. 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 Mama.
Sikia Masai. Nitafanya juu chini urudi kazini.
Kasini. Ile mama hawezi kukubali. Yale pale imenitoa mimi balu kama umbwa. Kwa hiyo kama unaweza kwenda kumsaidia rafiki yangu Kitomwa tu, na kwa nimemaliza mimi nitakuwa roho yangu imesuhusika.
Sawa, wewe niamini mimi. Kazini unafanyaje? Kazini unarudi. Sawa. Cha kufanya nipe dakika hizi dakika 2. Nakuja hapa nakupeleka kazini.
Lete begi. Lete begi baba twende.
Nakuja kwa furugu.
Twende Masai. Twende Masai, nimekwambia kazi lazima upate.
Hauwezi kwenda kusababisha mabalaa huko.
Masai, niamini mimi. Mimi nimejitolea kwa wewe, kazi lazima ufanyeje? Lazima uipate. Twende mjini tunawote. Twende.
Tunu. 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 We Tunu. Wewe mtoto. Tunu. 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 Brighton, nimemtafuta mtoto nyumba nzima, sijamuona.
Mtoto silikuacha naye ndani?
Ndiyo, alikuwepo lakini yani nimetafuta kila kona, sijamuona mtoto Brighton.
Basi itakuwa ameenda kucheza na rafiki zake.
Kwenda kucheza? Brighton, mtoto haoni, anaendaje kucheza na wenzake?
Subira. Ujue nimechoka. Nimerudi kazini watajiko unipokee. Mtoto mtoto. Mtoto nini Subira?
Brighton ni mwanangu. Brighton.